Karibu Tuzo Online.
Shukran sana kwa wewe ambaye bado endelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Hii leo mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara uliowakutanisha Ihefu dhidi ya klabu ya Yanga umeweza kuchezwa katika uwanja wa Highland Estate uliopo Mbarali, mchezo ambao umeweza kumalizika kwa Ihefu kuondoka na ushindi wa mabao 2-1, mabao yakifungwa na Leni Kisu pamoja na Chazi Lafia, huku bao la klabu ya Yanga likifungwa na Pacome Zouzoua. Mchezo ambao kama nilivyoweza kukuambia umeisha kwa klabu ya Yanga kuweza kufungwa mabao 2-1. Ni moja kati ya mechi ambayo bila shaka ilikuwa ikitazamwa kutokana na historia ambayo ilikuwepo katika msimu uliopita, kwani Ihefu ndio ambao waliweza kuivunja ile unbeaten ya klabu ya Yanga, na mchezo huo uliweza kumalizika kwa mabao 2-1 kama ambavyo mchezo wa leo uliweza kumalizika kwa mabao 2-1. Baada ya mchezo huu ambao umeweza kuchezwa Highland Estate, kama kawaida tunafahamu utani ambao upo baina ya vilabu hivi viwili Simba na Yanga, na klabu ya Simba wao pia wako Mbeya. Kesho wana mchezo katika dimba la Sokoine wakicheza dhidi ya Tanzania Prison, mchezo ambao pia utapigwa majira ya saa 10 za jioni. Baada ya mchezo wa Ihefu na Yanga kuweza kukamilika, klabu ya Simba ambao tunafahamu ni watani wa klabu ya Yanga lakini pia ni wapinzani wao wakubwa katika Ligi Kuu Tanzania Bara, wameweza kuposti picha 8 zikionyesha kile ambacho wamefurahishwa. Lakini admin yeye kupitia peji rasmi za klabu ya Simba aliweza kuandika tu "FURAHA YETU sasa" na kuweka emoji tatu za kucheka na kusema kwamba hali nzuri kwa wachezaji kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Tanzania Prison. Na sisi hapa tunakuwekea picha 8 uzitazame, ambazo admini wa klabu ya Simba ameweza kuzipost. Unaweza kutuambia kwenye comment section hapo chini unadhani wanamcheka nani. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.